Assalamu alaikum ndugu zangu Waislamu. Bwana Yesu asifiwe kwa ndugu zangu wa Kristo. Jamani, kikubwa ni kuelekea pambano letu la tarehe 31 mwezi huu. Cha kwanza nipende kushukuru uongozi wangu wa Mafia Box Promotion ambao ndio unakamilisha jambo hili, na pongezi kubwa ziende kwao kwa sababu wanaendelea kufanya makubwa kila siku zinavyozidi kwenda. Kwa hiyo wananipa nguvu wao ya kuendelea kupambana kila siku baadhi ya siku. Shukrani ziende kwao sana, na pia nipende kumshukuru kiongozi wangu wa nchi Rais Mama Samia Suluhu Hassan akiendelea kutusapoti sisi vijana, tunaendelea kupambana hususan hiyo mchezo wa ngumi, na ameendelea kuhamasisha vijana wengine ambao wako chini ambao hawajulikani ili kuendelea kuupenda mchezo huu. Mchezo huu sasa hivi ni ajira, ni kazi kwa watu wengi. Sasa hivi umekuwa ni kivutio kwao kwa sababu mama kawekeza nguvu kule. Pongezi ende kwake mama yetu Rais Samia Suluhu Hassan. Na kingine, mimi kama mimi nimejiandaa vya kutosha, na kwa sasa nasubiri kazi tu nije nimwadabishe mtoto wa mtu akaenda kakande huko kwao. Kwa hiyo kikubwa sasa hivi nasubiri ya kazi. Ni dozi jua dozi kama mnavyojua. Mimi sitaka game zile za kitoto kitoto kama mnavyoziona hizo zingine. Game zangu zinakuwa ni ngumu. Yani nikicheza game ujue kwamba ni bondia ninacheza naye, sio bondia mchongo kwamba utatoka pale akacheza na kiazi. Mabondia wengi wa Tanzania hapa wanaocheza na mabondia hao, ukisema hata mmoja atafute arudiane na bondia niliyecheza naye ni ngumu, hawezi hata kumtamani kumleta, kwa sababu nacheza na bondia wagumu, kwa sababu najifunza vingi kutoka hapo, sababu target yangu mimi ni kubwa, nikapiga mabondia wakubwa huko Ulaya. Kwa hiyo Watanzania mjitokeze kwa wingi siku hiyo, kwa sababu tuna tukio kubwa, tukio zito ambalo tumejipanga sisi kama timu yetu ya Mafia Box Promotion na makocha wangu Hamisi Mwakinyo, kocha Shefadi, kocha Chino, kocha Dosi, kocha Tipo. Kwa hiyo tuko tayari kuwapa burudani wa Tanzania, mjitokeze kwa wingi siku hiyo, kwa sababu ndio tukio kubwa la kufungia mwaka, la kufungulia mwaka. Kwa hiyo tutafungua mwaka pale na tutafungia mwaka pale. Kwa hiyo ndugu zangu, mjitokeze kwa wingi, tuje tu kwenye mkesha huo wa siku hiyo kufungulia mwaka. Asanteni sana ndugu zangu.
Mungu na pia kushukuru kampuni yangu ya Mafia Boxing Promotion kwa kunipatia nafasi kubwa ya kwenda kugombania mkanda huu wa WBO katika division ya middleweight. Kwa hiyo nimejipanga kuhakikisha siku hiyo mvua na jua mkanda huu utabaki. Nadhani kwenye posti yangu moja niliposti nikaandika kuwa siku ya tarehe 31 itakuwa ni harusi yangu pale Posta Kijitonyama. Kwa hiyo nimejipanga kuhakikisha kuwa mkanda WBO unabaki hapa Tanzania.
Asalamu alaikum. Bwana Yesu asifiwe. Cha kwanza napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu na pia napenda kuishukuru promotion yangu ya Mafia Boxing Promotion kwa kuendeleza kututunza sisi vijana na kututhamini na pia kutuwekea mazingira mazuri ya kufanya mazoezi ili kutimiza ndoto zetu ambazo tunazihitaji. Mimi nimejipanga vizuri na hata vile vile makocha ameniamini pamoja na viongozi wangu. Kwa hiyo tusubiri tu tukio la tarehe 31, tutakwenda kuonyesha maajabu inshallah.
Salamu alaikum. Bwana Yesu asifiwe. Mimi napenda kufurahi kuona Tanzania kama hivi kunisapoti mojawapo. Sikutegemea kama nitakuta watu kama hivyo wengi kuja kusupport. Hii ni jambo la heri la kwanza. La pili, napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu na napenda kushukuru Mafia Boxing kwa sababu wanatutoa kutoka sehemu hii kwenda sehemu tofauti. Cha tatu, napenda kushukuru uongozi wa ngumi TTBRC kutusapoti vile vile na kuweza kusimamia boxing mpaka imesimama vizuri. Napenda kushukuru serikali yangu Tanzania na Mama Samia Suluhu, napenda kushukuru pia na pamoja na uongozi wangu wote wa Manzese na kocha wangu Edward Manueli pamoja na kocha Sabuli. Mimi nafikiri sina mengi ya kuongea sana kwa sababu siku zimeshaisha na tunahitaji burudani na burudani ishafikia. Kwa hiyo tusubiri burudani ya kutosha na mabondia tumejiandaa vizuri, tumekaa kempu. Kwa hiyo hakuna bamba, zitapigwa ngumi kweli, kwa sababu mabondia wanakuja ni wazuri, ni mabondia ni viwango, na sisi tulikaa kempu kwa sababu ya kuhimili mabondia wa nchi za nje wenye viwango, mabondia bora. Kwa hiyo nafikiri burudani itakuwa vizuri wa Tanzania.
Tunapenda kutoa hofu, mechi hii imekaa vizuri, tutacheza vizuri kwa mashindano vizuri zaidi na mchezo utakuwa mzuri zaidi. Mafia Boxing Club.